Guys, this video is all about Senior Dave. Na kama una watch hii video, I think this is your time to sit down, relax na uelewe what really really is happening kwa Senior Dave. Hizi video nilizipata aje and what has really happened to that man since he got lost. Maneno huko nje ni ngumu na vitu hapa ni spiritual. Some things are happening that we cannot explain. Kwa Senior Dave kuna msaliti. Kwa Senior Dave there's somebody inside there mwenye anasalitiwa kina Senior Dave and all the team. We have suspects. We have the maid as a suspect. We have the gateman as the suspect. Au watu wote wenye wako karibu ni masuspect. Na kuna vitu zingine huwezi jua if you are not spiritual. Some things you cannot know if you are spiritual. Trust me. Mwanaume anapewa akunywe mkojo. Senior Dave, one man that we love, mtu wa watu. You people mnajua vitu zenye Senior Dave amefanyia watu. Senior Dave has helped a lot of people change their lives. Senior Dave amefungulia watu wengi manjia. Hata wengine wenyu mnajua na Senior Dave personally na mnajua this guy don't deserve what he has gone through. And that is why nili upload hiyo video hapo. That video was clear and precise. Na si ati niliupload hiyo moja peke yake. Kuna videos mingi sana zenye hamjaona worse than that. Senior Dave alifanyiwa vitu worse than that. He cannot speak that out. Maybe one day you will say it what really happened, but for now, so many videos ziko hapo kwa USB yenye nilipata, and the videos are terrifying. The videos are terrifying. The videos are very, very terrifying. And we really need to do something about that video. Kwa sababu hiyo video hata venye tunaiona, hiyo video yenyewe imepigiwa Lamu. Unaweza sikia masauti nyuma vizuri, na nikisikia sauti nyuma ni mali close, because I was in Lamu 2 days ago. Si ndio? Si ndio director? We were in Lamu 2 days ago, and before ni left nilikuwa na mission. And this mission is where nilienda nikapatana na this USB. Kwa wenye wanauliza hii USB nilipataje? This is how I found the videos. I'm not a goon. You can look at me very well. I'm not a goon. I'm someone doing the mission of God. Na kama singekuwa nafanya hii mission, singepata hii video. Kama singetoka huku mahali niko niende Lamu for that mission, singepata hii video. Singepata, amngejua kumeenda aje. Kuna worse more than what you saw. And a lot, a lot, a lot of the things are spiritual. We are not here to joke. We are here for Senior Dave. And we are not going to sit down and relax. Wakati mi kwa kichwa wangu najua vizuri where that thing really happened. Mahali alifungiwa is somewhere we can trace. Is somewhere I think I know. I'm so clear in my mind. Hiyo sauti nilisikia hapo, and that's why I'm doing this video kwa sababu najua hiyo sauti nilisikia wapi. Kuna backgrounds kwa hiyo video na ziko so close na mahali tulikuwa. And I think one more thing is that sio huyo tu, si hapo tu kulikuwa na Senior Dave peke yake mmoja. Now, let me tell you how nilipata hii video ya Senior Dave akiteswa, akipewa hizo mkojo and stuff and every bad thing that I've seen with my own eyes. Ilikuwa asubuhi moja sana, it was very early. Nilikuwa Lamu. I was in a mission to go and do the preaching kwa barabara. That was a test I was doing on the road yenye nilipewa na mtume. "Bosco, you must do this test. Mtume wants me to do the work of God, and that is why we are here." You understand? Ndio maana tuko hapa. The living God, the God who chose me to do his work. Na nikaambia Mungu, "God, I'm going out for this test. And God, if I win this test, I'll do your work forever and ever. Amen." Kabisa kwa maisha yangu. By that time tulikuwa tushajua Senior Dave is missing, right? But hatukuwa sure what was going on until nikafika pale mahali kwa hiyo soko kulikuwa na watu wamejaa. Mtume akaniambia, "Bosco, this is where you're going to preach." Mi ni kijana mdogo, mi I believe that siwezi taka mademu anione nikipreach. Siwezi taka wasichana wanione nikipreach juu ya aibu. But in my heart, the Lord made me strong. Akanambia, "Bosco, you must do this."
Mtume akaniambia, "Bosco, you must do this. You need to call one person in front here. You must change one man's life." Kwa sababu Biblia inasema mtu mmoja akiokoka, mbinguni mzima inafurahia. Mi nilikuwa hapo kwa soko na preach. I was preaching. I don't even walk with the pot anymore. I just walk with the key because everyone is safe, but it's not safe at all. Videos go spiritual. Listen to this story very well. Mi nilifika pale kwa soko, nikaitana tu ile tu praise God. Unakumbuka bro, kidogo ucheke. Tulikuwa hapo kwa soko and I was like, Ilikuwa funny.
Ilikuwa funny.
Nilikuwa ni shout praise God. That was the duty for me to do. That was the test yenye mtume alikuwa anataka nifanye hiyo siku. Alikuwa anataka niende ni preach. Imagine, by just one test we have this video. Mnauliza how? It happened that venye nilisema praise God, praise God, watu wakaangalia nyuma, they were looking at me ni kama huyu kijana amevuta bangi ama nini, because it's not normal. It's not normal. Si normal kabisa kupata young man like me now doing the work of God. God anatumia maGen Z kuchange the world. God is using the youth to change the world. That's why you can find a man like me doing the work of God. So when this young man came, juu nilisema praise God, jamaa kanikujia kaniambia, "Ni aje pasi?" Kamwambia mi si pasi. I was trying to deny God. Nikasema mi si pasi, but akaniambia mi naona tu wewe ndio nikuongeleshe. Najiuliza uniongeleshe. In fact nilikuwa karibu na ficha simu. I was hiding my phone kwa sababu jamaa kuna maalama kwa uso, macho ni red. Watu wanasema macho zimenyanya, but macho zilikuwa kama nyanya. Kijana akaniambia, God, Bosco, I want to repent. After kama anaitwa Bosco alicheka kwanza. I don't know why, but he told me that Bosco, mimi nimefanya vitu mob sana. Bosco, nimefanya vitu mingi sana and I think if I give you what I want to give my life to God. Watu wananikimbiza huko nyuma, na msisahau ni mtu hatujuani, ameniambia watu wanamkimbiza, so mi najaribu kujidistance na yeye, but akaniambia nisiogope because nilikuwa nimesema praise God, who is there who needs prayers? Nani ako hapo ready kupeana his soul to Christ? Because God want the sheep back to his house. Akaniambia, Bosco, me have been working with goons, I've been working with bad people, and I think this is the moment yenye mi nafaa ku give my life to Christ. Mi siwezi enda kwa pasta mkubwa niombee, but kama ni unaweza niombea juu umesema you need anybody who wants to give his life to Christ. And Bosco, I'm here. Ananiambia, Bosco, niko hapa. Change me. Nimuuliza, change you aje? Mi sina hata pesa. Niko tu na fare kurudi Nairobi because I was in Lamu. So tuliongea naye maneno mingi zenye sitaki kusema mob because we have a mission to do. So before this man left, alinipatia hiyo memory card. I have it here. Alinipatia the memory card. It's inside the phone hapa. Na kaniambia, Bosco, anything you'll see inside that memory card, please make sure that these people, make sure that your people, make sure that God is going to help that man. Nikashindwa what nini kwa USB. Akanambia we fika, ukifika uone, you will know what to do. And by God's grace, by God's grace, hata sikufika mbali after the man left. Niliingia kwa cyber nikasema wacha niangalie hii video juu nilikuwa nimeshachukua ticket za kuja Nairobi. Kuangalia hapo ndani napata video, nasikia tu Senior Dave, Senior Dave inside the video, man crying. Mtu amewekwa kwa gunia, mwingine ako chini ya kitanda, some It was a very very bad thing. Anakanyagwa, anafanywa mabaya. Senior Dave alikuwa anafanywa vibaya sana. I'm not sure, anafinywa makende, ananyongwa, anaekewa juala kwa kichwa, like ilikuwa very painful. Imagine mtu anashikwa hapa sehemu nyeti, anazungushwa na mtu anakimbia naye. It is so sad. It is so sad. So sad. And we have to go back to Lamu because I know that place. Ama bro, wewe ukisikia sauti ilikuwa sauti ya wapi? Si ni hapo tu nyuma kwa hiyo kanisa fulani. That was the voice of the church, some church in Lamu. Sitaki kusema jina yenyu, but ni nyuma yao.
God working wonders.
God working wonders. Kama tungeenda mission tungejua maneno. Tungepata hii video. I think we should be grateful. And we are going to do this for Senior Dave. And this is where you guys are coming in. Hapa ndo mnaingilia sasa. Guys, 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 listen carefully. Hapa ndo sasa mnaingilia. I've been receiving threats ever since niekeo video jana. Wananiambia nikijaribu kuonyeshana hizo video watanimaliza. Wananiambia ati nikijaribu they're telling me that nikijaribu kuonyesha hizo video, this is unfair. They wanajaribu kuni threat that they're going to finish me kama sija delete the videos. And I know the reason why I have the videos is because God wanted me to have the videos. Kwa nini mwingine hakupata videos? Kwa nini mkuenda kuokoa huyo kijana? I have the videos because I am the one that was chosen to do this. I have the video because I had the spirit. Singekuwa nimeenda mission Lamu ku preach the word of God, singepata video. And you goons, I'm coming for you. Kwa sababu kwa hii memory card sio tu Senior Dave alikuwa hapo ndani. Sio tu Senior Dave alikuwa hapo ndani. There are so many people there. Kulikuwa na watu wengi sana. Na the moment uko hapo hata ujielewi, hata ujuangi uko hapo. Hawako wanajielewa, si ndio? Ukiona hiyo video hao watu wajielewi wote. Hata I think hata ukiuliza mtu kama anajielewa, ajielewi. They have been bewitched because hivi vitu ni spiritual. And since I know we know where that place is, this is where you guys are coming in. Let us go and save those women and children. Now babu wenye pia wenye wamekuwa huko, mnashindwa watu wanapotea wanaenda wapi? Everybody, Ruto must go. Not sometimes it's not about the government. Sometimes it's about the spirits. It's not sometimes see about the government. It's about the spirit that are working. Na huyu msaliti mwenye ako kwa kina Senior Dave, kazi si rahisi. Utajulikana na utapatikana. The same way we found the videos, the God in heaven is going to help us to find you. Huwezi kuwa na saliti wenzako day in day out. Mwenzako anateswa, akuli, wewe umelala tu. Anaingizwa kwa maji, anakosa hewa, wewe una hewa mzuri unapumua tu na unatesa mwenzako. Now we want to go to Lamu. We are going back to Lamu. Na kama una watch video, you should know that now you are part of us. That God is going to use us. Sisi wote together, we are going to be used by the Almighty God and we are going to Lamu. Sahi hatuna fare, hatuna anything ya kufika Lamu kwa hiyo place. But me already I know the place because I have the evidence, the clues in the videos. This thing is spiritual. Na ndio maana I have the spirit that we can go there and save them. Mtembee na mimi venye tunatembeanga pamoja, venye mmekuwa mkitembea na mimi from the beginning of Queen Mother when everything else started. You never know that kama tutasave watu, we are going to save how many lives. We need your support. We need your transport. We need you to transport us from here hadi huko. Mimi ningeweza kufly, ningefly nifike Lamu because I know that place very well. Na tuki waste time, we have less than 48 hours. They already know that we know the place.
Wameshajua kwamba tunajua mahali walipo, na kama we have 48 hours because hiyo room ukiona vizuri, although singeonyesha kwa sababu some people were naked. Kuna video siwezi onyesha, but that place I know it. Na hawezi transport hao watu wote mara moja kwa sababu sasa hapo nje kuna soko. Lakini tukienda pamoja, you people help me to get the fare, mimi and my cameraman, so that we go there. I'll give you all the details until our senior Dave comes back home safe. Tumuone kwa video. This is Senior Dave and God has done it. We are not doing it for, hatuifanyi ya kujipendekeza. We are doing it from the heart. You can always reach me, my number is down there. Na Mungu atawabariki. But for now, let's go and save Senior Dave. Thank you so much.